Msalaba kwa ajili ya neno lako jioni njema, Mungu wa rehema. Mungu Baba, watoto wako wakifundishwa wakasikia, wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike. Sifa zote na zikurudie. Mimi mtumishi wako na watoto wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Ecclesiastes ama Koheleth, Ecclesiastes 11 verse 12 to 13. Ecclesiastes 11 12 to 13. Kohelethu 11 12 kinya 13. Na nitasoma. Ona ningĩ makĩria mũrũ wakwa-rĩ, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Wewe mtoto wa Mungu, kubali mawaidha. Kubali mawaidha kwanza. Hakunanga mtu anazaliwanga na hekima, awe nani ama nani. Watu wengi sana ni mawaidha tunapewangwa. There is a guideline tunapewa. Ona ningĩ makĩria we mũrũ wakwa-rĩ, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Hata ukiwa kuhani, ukuwe bishop kama mimi, na hujakubali kukuwa na guideline, ule mtu anakuguide anakuambia fanya hivi, fanya hivi, hauwezi simama vizuri. Lazima ukubali mawaidha, kwa maana hakuna mtu azaliwangwa kama anajua. Na ndio tunaendanga mpaka shule, kutoka nursery school hadi university hadi ukagraduate, lazima uende usikie mawaidha. Na ndio hata mtu akiongea hata mbele ya watu unaweza jua huyu mtu hajafika class 8. Mtu akiongea hata mbele ya watu unajua huyu mtu hata secondary school hajafika, kulingana na wisdom yenye ako nayo. Kwa maana wale watu wamesoma at least wanakuwa a bit higher in wisdom. Asifiwe Bwana. Ona niwe makiria we mũndũ wakwa, mũrũ wakwa rĩ, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Gũthondekwo mabuku maingĩ rĩ, gũtirĩ mũthia, na gũthoma mũno rĩ, nĩ kwĩnogia mwĩrĩ. Ata kutengeneza vitabu mingi hakuna mwisho, na kusoma sana ni kujichokesa wewe mwenyewe. Kutoka ukiwa nursery school mpaka mahali umefika, umesoma more than 50 books, but the Biblia ama Bible is just but only the book. Na kunanga mtu anajua maneno yote kuhusu Biblia. Asifiwe Bwana. Kuna mtu hata saa hii amemaliza kusoma, lakini sometimes anapata amenunua novel bado anasoma. Masomo sio bado mzuri, lakini ingine yenye haina maana haifai mbele ya macho ya Bwana. Biblia ndio inafaa each and every time. Unaingia nasikia Mungu anataka namna gani. Wewe mwenyewe umeokoka, Kristo ni Bwana, lakini kila wakati unataka kusikia story ya John Kiriamiti. Unaenda unachukua vitabu zake, unaala usiku mzima ukisoma. Kama wakati tulikuwa secondary school, hata ili ufaulu lazima usome usiku mzima mpaka asubuhi, unaanza saa 8. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Number 13. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ici ciothe nĩ gĩkĩ, maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo, atĩ mwisho wa maneno yote, hata usome vitabu ngapi, hata ufanye nini, hata uambiwe namna gani, hata wahubiriwe na wahubiri wangapi, maneno yote yamesikika. Hiyo ndio mwisho wa maneno. Maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Ũrĩa ũtũraga ũhoyaga, ũrĩa ũtũraga ũrumaga andũ arĩa angĩ, ũrĩa ũtũraga ũkagĩra kanitha, ũrĩa ũtũraga ũrumaga ndungata ya Ngai, maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Kila jambo imesikika. Hiyo ndio mwisho wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaona hauonekani, haijalishi unajua kujificha, haijalishi ushikagwa na manabii, mwisho wa maneno, jambo lolote umefanya imesikika. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ gĩkĩ, maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩre maathani make. Just that. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩre maathani make. Hofia Mungu na uogope dhambi, ti agano zake. Asifiwe Bwana. Ati kĩrĩgĩrĩro kĩa ndeto nĩ gĩkĩ, Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make. Ten Commandment. Na kila asubuhi zitakuwa zinasoma mahala hapa. Ten Commandment. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale watu wanasoma wajue Mungu anataka namna gani. Kwa maana hata kama tunajua hizi Ten Commandment tumezoea Mungu. Asifiwe Bwana. Ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanagie mũndũ angĩ kĩgenyo. Menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ. Hata kama umefanya mambo yote, mwisho wa maneno, hofia Mungu, wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make na utii amri na sheria za Bwana. Just that, utaona mkono wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make. Hiyo ndio mwisho wa maneno. Hizo vitabu zote umesoma ni sawa, you are graduate na uko na degree 3. Hiyo vitabu zote umesoma iko sawa. Ni ukweli wewe mwenyewe umesoma vitabu mingi sana. Ni ukweli wewe mwenyewe unajua maneno mingi sana, lakini hofia Mungu na utii agano yake. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ati kĩrĩkĩrĩro gĩa ndeto nĩ gĩkĩ, maũndũ mothe Ngai nĩaiguĩte. Gĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make. Ukiogopa Mungu utaheshimu wale watu Mungu ameita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiogopa Mungu hautakuwa against any man of God. Asifiwe Bwana. Ukiogopa Mungu utaheshimu nyumba ya Bwana mahali anaabudiwa. Asifiwe Bwana. Ukiogopa Mungu utatii sheria zake. Mtu asikwambie yoyote ameokoka na asikwambie anajua Mungu kama hatii 10 Commandment. Heri hata usijue Biblia hata fasi ingine lolote ile, lakini ujue agano 10, wewe mwenyewe umeokoka. Hata usijue maneno ya sadaka na tithe na whatever, lakini utii 10 Commandment, you are saved in Jesus name. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩkuo kũhingia maũndũ mothe marĩa mariku na magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Kwa maana ya kufanya hivyo ndio kutii yale maneno iko ndani sana na ile inatakikana ifanywe. Ngai endaga tu mũigue maathani make. Kũigua maathani na kũmahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki ma thĩ. Asifiwe Bwana. Kũigua maathani na kũmahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki ma thĩ. Asifiwe Bwana. Nirudie hiyo tena mara tena hiyo 13. Kĩrĩkĩro kĩa ndeto icio ciothe nĩ gĩkĩ, atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make, nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩkuo kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hiyo ndio kutii. Mambo yote unafaa ufanye ukiwa mwanadamu. Kama unatii 10 Commandment, just that, na uhofie Mungu, wewe uko sawa. Asifiwe Bwana. Mtabarikiwa mnapotii amri na sheria za Bwana. Na kama umetii, ni wakati wako haujafika ubarikiwe, my friend. Kwa hivyo usihofie, kama wewe mwenyewe umetii, wakati wako ukifika, wewe mwenyewe utabarikiwa. Haleluya. Ati maũndũ mothe nĩ maigue, wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make. Asifiwe Bwana. Hiyo 14 nikimalizia. Nĩ ũndũ Ngai nĩagacirithĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho, ona mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru. Kwa maana Mungu atahukumu kazi yoyote nafanya, ikiwa mzuri na ikiwa mbaya, hukumu iko. Haleluya. Wewe unafanya kazi ya Mungu ididimie, utasema ni kwa nini? Wewe unaleta vita kwa kanisa, utasema ni kwa nini? Wewe unanyoshea mtumishi wa Mungu kidole, utasema ni kwa nini? Ati Ngai nĩagacirithĩria andũ mawĩra ma mothe marutaga, me mega na me moru, watahukumiwa. Watoto wa Mungu, sijai simama kwa madhabahu hapa nifurahishe watu, even a single day.
Sijasimama kwa madhabahu hapa nikose kuambia watu maneno ya kuhofia Mungu even a single day. Kwa hivyo kama kuna hukumu mbinguni ya wale watu wateule, wewe mwenyewe utakuwa mmoja wao na mimi nitakuwa mmoja wao. Ati kuna hukumu kwa ule mtu wowote, ile kazi unafanya, kila kitu yenye imefanya, utasema ni kwa nini. Wakati wa Mungu utapeana talanta, ulikuwa unafanya kazi gani? Wewe ndiye ulikuwa mwenye ubea. Wewe ndiye ulikuwa unapiganisha watu. Wewe ndiye ulikuwa unajua wale watu wamekoda na wale wamenona. Wewe ndiye ulikuwa unajua wale watu wako na mimba kwa kanisa. Wewe ndiye ulikuwa unajua wale watu wametupwa. Utasema ni kwa nini? Wĩtigĩre Ngai, tondũ Ngai nĩagacirithanĩria maũndũ mothe marĩa waneka, marĩ mega na marĩ moru. Wewe watũmire ng'ani abutwo wĩra, utasema ni kwa nini? Wewe ũtharagia kanitha ciene, utasema ni kwa nini? Wewe ũtũĩte ũhũrithanĩtie andũ mĩciĩ ene, utasema ni kwa nini? Wewe ũhũrithanagia andũ kanitha-inĩ, utasema ni kwa nini? Sababu Mungu atahukumu kila mmoja kwa yale mambo amefanya, ikiwa mbaya na ikiwa mzuri, hukumu iko. Haleluya. Ambia mwenzako hukumu iko. Mkodoe macho kama Paulo. Paulo alikodoa mtu macho hivi. Mwambie hukumu iko. Yes. Yale mambo yote amefanya ikiwa mzuri ama ikiwa baya. My friend, hukumu iko. Wewe naenda kusema watu wengine amekuwa Freemason na ni kudanganya na watu ili ufurahishe watu. Utasema ni kwa nini? Asifiwe Bwana. Yale mambo yote yale wewe mwenyewe nafanya, ikiwa mbaya ikiwa mzuri, yale maongeo unaongea, kila mtu akikuja kwa kanisa anaanza kumchiba msukume, utasema ni kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafagianga watu kwa kanisa, wewe unalaani watu kwa nyumba ya Bwana, wewe unasema watu hawafai, wewe unapiga watu kwa nyumba ya Mungu, utasema ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kazi yoyote usaifanya ujue hukumu iko, hata kama iwe namna gani ama namna gani, kwa sababu Mungu anaongeanga ukweli kwa neno lake. Hata ile kazi mtu anafanya ikiwa baya ikiwa mzuri, hukumu iko. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ama awabariki, awaangazie, awatendee.